Of Coco Black Naturals. I'm from Ghana, but then Tanzania has been my second home. That's my first time coming, even though I've been working with Judy on the internet for some years now. The journey has been amazing. So the brand name is Coco Black Naturals, and we have various products, such as we have the hair shampoo, conditioner, which is the detangling. We have the leave-in conditioner. We have oils for hair growth. We have butters. We have hairstyling products, such as the curling custard and the styling gel and the curl definer for twisting natural hair. And I make sure I source about 80% of my products from Africa. I do everything in Ghana from scratch to finish. Women entrepreneurship is what I do. And I'm so happy to merge with Smart Natural Hair, who the leader of the company is Judy, working as women to elevate Africa as a continent. And I'm so happy to be in Tanzania. So as you can see, we've displayed some of the products inside the Mlimani City Mall.
Okay.
And this is one of our best sellers in Tanzania. It's the curling custard. And we have the curl definer as well. We have this as well. So currently we have about 12 products displayed here. And the crowd is amazing. It's like they've made the work so easy for us. And I'm staying in Tanzania.
Wow.
And thank you for receiving me so beautifully. Everything is welcoming here. Everything is so welcoming. Thank you very much.
Okay, it's your first time to make the business here in Tanzania.
No, I've been working with them over some years, but it's my first time coming here directly.
Okay, so tell us, the Tanzanian people respond about your business, about your Coco Black nature.
They love it. And as you can see, they've been flooding here since morning. Even yesterday, our goods were not able to arrive on time, but they've been waiting. Even people came from big to sell. But as I was using it on myself, other people saw it and they loved my hair, how it looked. So they begged, they actually begged that I should sell some to them. So I got few containers and started portioning it for sale.
Okay.
And luckily for me, the internet is so big.
Yeah.
I posted one or two on the internet and I met Smart Natural Hair, Judy.
Okay.
And she was also so amazed at how the product was working. So first we shipped the few to her for her to try. And she just accepted it because the product sells itself.
Okay.
Yes.
So after you see the impact of your product, what you supposed to do from now?
So what we are doing because of the impact of the products now, it's like the demand is more than we can even supply. So going home, we are going back to our drawing board. We are going back to assess a lot of things and change a lot of things so that we can expand. We can expand production to meet the demand in the market now.
Okay.
So that is the first thing we are tackling as we are going to Ghana. But then we wish to establish in Tanzania also. I wish that a time will come, we can come to Tanzania here and do the production here because the demand is amazing.
What do you like from Tanzania?
The hospitality. I wish you were in the airport to see how they received me. Even going to the restaurants to eat, they receive visitors so beautifully.
Okay.
It's like I'm home in Ghana.
Wow.
Yes, it's so beautiful here.
Do you have any word for Tanzanian people maybe?
You said?
Do you have any message for Tanzanian maybe?
Yes, yes. Tanzanian people, you are so amazing. I love how you received me. Your hospitality service is top notch. And I thank you very much for receiving Coco Black Naturals. You've accepted my brand and you are patronizing me. And I'm so happy that you are supporting my small business. And I'm here to stay with you people.
Wow. After you see the impact of Coco Black, right?
Yes.
What other business maybe we can make here in Tanzania?
Okay, so the other business we can make here is, first of all, we can group the hairstylist here and show them how they can use the product, because there are various styles that the products can achieve that people do not even know. Some people think natural hair is one way, or it's just one Type, one type of hairstyle, but no, with Coco Black Naturals, we have a whole lot of hairstyles.
Tuko hapa Mlimani City ambapo kuna maonyesho ambayo pia yamehusisha mataifa mawili kwa maana kwamba Ghana na Tanzania, ambapo maonyesho haya yanaitwa Ghana Expo, na tuko katika moja kati ya banda ambapo pia kuna maonyesho na yeye ana product zake. Labda pengine tupenda kufahamu majina, unaitwa nani na ungeeleza kuhusiana na banda lako. Wewe umekuja kwenye maonyesho haya unaonyesha nini?
Okay, karibu sana. Sisi hapa ni Coco Black. Tuko hapa, mimi ni marketing manager wa Coco Black na sisi tuko hapa kama ambassador wa upande wa Tanzania, lakini ni kwa ushirika wa Tanzania pamoja na Ghana.
Mike sauti.
Mic yangu inachukua sauti ikae kwa mdomo. Ana mdomo ukiwekea karibu, afu yenyewe sio haichukui sauti.
Geuza tu hivi.
Mimi nilikuwa juu ya kwako ndio maana nikatumia hivi.
Si mimi naambia kwamba naona kwamba nimewasha, nimehakikisha mbele yako.
Anza tu kwa kujitambulisha kwa majina.
Okay, kwa majina naitwa Sifa Helman, mimi ni marketing manager wa Coco Black na tuko hapa kwa ushirikiano wa Coco Black Tanzania pamoja na Coco Black Ghana, ambapo tuko hapa tunaonyesha maonyesho ya product za Coco Black Naturals. That means ni product zote kwa ajili ya natural hair, tukiwa na product tofauti tofauti kama curling custard, tuna mafuta ya aina zote, lanolin, lakini bila kusahau Mom's Recipe. Kwa hiyo tuko hapa kwenye maonyesho haya tukionyesha bidhaa zetu tofauti tofauti, lakini zikiwa kwa bei ya punguzo kabisa. Kwa hiyo tunazifanya kwa bei ya chini kwa ajili ya kila mmoja mmoja aweze kupata.
Okay.
Yes.
Sawa, labda kwa mtu ambaye asielewa Coco Black ni mnatumia vitu vya namna gani? Kwa maana kwamba vitu vya asili tofauti tofauti kutoka mataifa haya mawili ama ni sehemu tofauti tofauti?
Oh, okay. Yes, Coco Black zinatengenezwa Ghana. Kwa hiyo tunatumia product zote, I mean vitu vinavyotumika kutengeneza mafuta haya ni natural, ndio maana tunatumia kwa ajili ya nywele asilia peke yake. Kwa hiyo tunatumia kwa ajili ya natural hairs peke yake.
Okay.
Yes.
Mtu labda anaweza kajiuliza, nyie mnatumia mafuta kwa ajili ya kutengeneza nywele vipi? Kuna wengine labda kupaka, watu wanaenda saluni, maybe kuna wengine tumeona sasa watu wanakuza nywele, labda zinaboresha nywele. Yaani nyie mafuta yenu actually ni specific kwa ajili ya nini au yanafanya vyote?
Sisi mafuta yetu specific ni kwa ajili ya kutengeneza mawimbi asilia katika nywele asilia, maanake tunatengeneza kali zile curling. Kwa hiyo tunatumia mafuta yetu ya curling custard kwa kutengeneza mawimbi asilia kama ambavyo mimi mnaniona hapa. Hizi ni nywele zangu ni natural. Kwa hiyo hizi nywele zimetumika zikiwa natural, maanake nikiosha hapa narudi into a normal. Kwa hiyo uki apply mafuta ya kali then ndo zinatokea zinakuwa za namna hii. Kwa hiyo mafuta yetu huwezi kuyapata sehemu yoyote nyingine kwa sababu sisi hapa as a Tanzania sisi ndo supplier pekee wa hizi product. That means kwamba tuna saluni pia tuna maduka yanayouza hizi product. Kwa hiyo ukija, maanake you can get both services. Unaweza ukanunua product lakini pia unaweza ukaenda saluni kwa ajili ya kutengeneza nywele kama mtu.
Sawa, mtu anaweza akajiuliza labda kwa sababu mtu akishasikia maonyesho makubwa Ghana, Tanzania, anaanza kuingia wasiwasi.
Yeah.
Labda mwambie haya upatikanaji wake vipi, watu wasianze kuogopa nyie kuja kununua mafuta yenu.
Ah, okay. Ukisikia Ghana Tanzania hupaswi kuogopa kwa sababu sisi tunapatikana hapa, tuko Dar es Salaam, tunapatikana Sinza Mori, tunauza product hizi na maonesho haya sisi tunauza kwa bei ya punguzo. Maanake sio original price ambayo ukienda dukani kwamba wewe kama mteja wa kawaida ukienda dukani bei yake ni tofauti, zimepungua almost to 25% imepungua kutoka kwenye original price. Kwa hiyo mtu asiogope kufika mahali hapa. Kwa hiyo yeye afike, na akifika hapa would be kwake ni nafasi rahisi kwa sababu atapata kwa bei ya punguzo na kwa bei nzuri kabisa ambayo hata mtu wa kawaida, mteja wetu wa kila siku ambaye anaenda kule dukani bei yake ni tofauti kabisa.